Mtu anacheka, ukajua ulichosimulia ndo anacheka, kumbe ulichokisimulia sio kibweka. We unapocheka ndo na yeye unamchekesha. Unafanyaje? Unamchekesha. Unafanya nini? Unamchekesha. Unafanyaje? Unamchekesha. Unafanya nini? Unamchekesha. Nishawahi kuwa na binti yake chumbani, nikamsimulia stori moja ya huzuni, nikamwambia nshai kwenda polini, nshai kumwona ndege mmoja mtini. Yule ndege alilia kwa milio mizuri sana, mimi nilijua anafurahia, kumbe alikuwa na huzuni sana. Baada ya kuangalia pembeni, kamwona ndege mwingine amenasa ulingoni, ndo nikajua kinachomliza ni nini. Sio kwamba anafurahia, alikuwa na huzuni. Mwanae wakishua mboga saba, ulinzi dogi amenasa getini, na selele kulangu sopoa choka mbaya, namsubiri uswahilini, ninamsubiri uswahilini, na sijui atakuja lini, ninamsubiri ulongoni, na sijui atakuja lini, ninamsubiri uswahilini, ili atakuja lini, ninamsubiri uswahilini, na sijui. Sina matambo, sina majambo, wese mgando bado. Mi bado nipo spidi kama kasongo, nina mitego, sina tachambo bado. We, unaweza ukamwona mtu anacheka, ukajua ulichosimulia ndo anacheka, kumbe ulichokisimulia sio kibweka. We unapocheka ndo na yeye unamchekesha, unamchekesha. We. Na marafiki wengi mafezuli wananishauri nivunje mila na desturi, na kwenye ushauri kuna mawili, kutokuufanyia kazi au kukubali. Wananambia nitie mimba, na hata kama nikitia mimba. Kwa hiyo sio shauri, ni ujinga. Maisha ukweli ya mjanja ni kujipanga, hayajapiki malengo nayolenga, wawezi kunipinga kama nikiwa natinga. Unaweza ukaona kama vibweka, siku kijipata huu wimbo taukumbuka. Kama nikiwa naye.